Mtazamaji wa Anwaary TV, kipindi hewani ni Golden Boot, kipindi ambacho kuletea taarifa kemkem za kimichezo, na leo hii tutakwenda kuangazia mchezo kati ya Simba Sport Club vs ya Coastal Union, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam. Hii ni mara baada ya Simba Sport Club kuhama rasmi uwanja wa Uhuru Stadium pale Dar es Salaam. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Nipo na Leopard John, sauti ya mvua, atakwenda kuchakata na kudadafua kwa kina ili tujue utakuwa ni wa namna ipi. Jina langu ni Dhahabu ya Mara, Emani from Mara Tanzania, Emmanuel Charles. Ambata nasi moja kwa moja. Leopard. Kesho pia ligi kuu inaendelea na mechi dume inayosubiriwa kwa hamu ni kati ya Simba Sport Club dhidi ya Coastal Union. Utakuwa ni mchezo namna gani ukiangalia takwimu za timu zote mbili?
Ni mchezo mwingine mgumu kwa Coastal Union ambao wanakwenda kuucheza. Unakwenda kuwa mchezo wao wa nne, lakini kwenye mechi tatu za kwanza Coastal hajawa na kiwango bora. Mechi tatu alama moja, amefungwa mechi mbili, tena moja akiwa nyumbani dhidi ya Mashujaa Football Club. Lakini ni miongoni mwa timu ambayo pale ambako imekuwa inacheza imeonekana kwamba inazidi kuglow na kuweza kutoa kitu kipya kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda. Just imagine alifungwa na Mashujaa mechi iliyofuata akafungwa na Young Africans goli 4-1, lakini mechi yake ya mwisho alitoka sare dhidi ya TRA akiwa katika uwanja wa nyumbani wa pale CCM Mkwakwani. Kwa hiyo this time around yupo katika uwanja wa ugenini tena dhidi ya Simba ambao na wao pia wapo kwenye hiyo kampeni ya kuendelea pale ambako wameishia, miongoni mwa timu ambayo hadi hivi sasa ipo kwenye peak ya ubora wao mkubwa, wakiwa wanatafuta alama ambazo zitawafanya waweze kurelax kwenye kile ambacho wanakihitaji. Simba ana faida kuwa katika uwanja wa nyumbani, kwa maana Meja Isamuhyo inakwenda kuwa mechi ya nne kwa kila timu, lakini Simba hii ndio inakwenda kuwa mechi yake ya kwanza akiwa katika uwanja wa nyumbani msimu huu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho anakitafuta aweze kufanya kwa ajili ya mashabiki waweze kuenjoy jambo ambalo litawawia ugumu Coastal, namna ambavyo wanaweza kwenda kuizuia Simba ambayo kuna kitu ambacho anakihitaji. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa timu zote mbili, lakini bado Simba ana faida kubwa kuliko Coastal ambaye amekuwa hana mwendelezo mzuri kwa siku za hivi karibuni.
Mchezo huu unapigwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Simba Sport akiwa mwenyeji. Unadhani ni takwimu zipi ambazo zinabeba kwenye hizi timu zote mbili? Ukiangalia tangu wakutane mpaka hivi sasa, nani ameshinda, nani amepigwa mara nyingi, draw zimepatikana ngapi?
Ya, nafikiri pale ambako wanacheza Coastal na Simba haijawahi kuwa rahisi, japokuwa Simba amekuwa anadominate mechi ambazo anamkabili Coastal. Msimu uliopita alifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi kwenye mechi zake zote ya ugenini lakini pia nyumbani. Lakini msimu wa nyuma kwa maana ya mwaka 2024 2025 Coastal na Simba walitoka sare mabao 2-2 kama unakumbuka, katika uwanja wa KMC Complex. Kwa hiyo Simba kwa kipindi cha hivi karibuni amekuwa anadominate pale ambako anamkabili Coastal, lakini ni Coastal ya namna gani? Sasa hivi ni Coastal ambayo ipo kwa namna nyingine. Kocha Fikiri Elias ni miongoni mwa walimu ambao alikuwa na timu tangu msimu uliopita ambako alijiunga nayo. Sasa kuna kitu ambacho amekiingiza kwenye timu ambayo kimsingi huenda ikawa tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria. Hii Coastal ambayo inakwenda kucompete na Simba ndio Coastal ambayo ilicheza na Simba katika mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho la TFF msimu uliopita, mchezo ambao Simba aliibuka na ushindi. Kwa hiyo katika mazingira akiwa namna hiyo, unaweza ukathibitisha jinsi gani ambavyo Simba amekuwa na takwimu nzuri pale ambako anapocheza dhidi ya Coastal, licha ya kwamba amekuwa anapata ule ushindani wa kimchezo.
Timu zote mbili tunaamini zina wachezaji hatari ambao ni regular starter kwenye kikosi chao. Unadhani ni wachezaji gani wa upande wa Simba hatari angalau watatu, na kwa upande wa Coastal Union watatu angalau ambaye ni hatari kwamba Simba hawa ndo wawe makini nao kwenye upande wa Coastal na Coastal Union hawa ndo wawe makini nao kwa upande wa Simba? Ni wapi hawa wachezaji?
Ya, siku zote athari zimekuwa chanya na hasi. Sasa kwenye kikosi cha Simba kuna watu ambao zile athari zao kiwanjani huenda zisionekane direct kwa maana moja kwa moja akikuface. Lakini miongoni mwa eneo ambalo kwa Simba lina uhatari mkubwa ni katika maeneo yake ya pembeni. Hawa ma fullbacks always wamekuwa wanatoa mchango mkubwa sana. Tazama This time around namna ambavyo Chilambo amekuwa ana faida kubwa sana kwenye kikosi cha mwalimu Steve Barker, namna ambavyo ana uwezo mzuri wa kuoverlap, wa kuunderlap, lakini pia Mligo au Kibabage, namna ambavyo anafanya ile spidi yake ya kupanda na kushuka ni sehemu ya ubora ambao Simba wamekuwa wakinufaika nao kwa siku za hivi karibuni. Lakini pia katikati mwa uwanja wanamkosa Ibrahim Jabal, lakini hiyo haiondoi kwamba Simba wanaweza wakawa bora katika hilo eneo. Still wana Neo Maema ambaye yuko bora, wana Kagoma ambaye siku za takriban game mbili hatujamuona kiwanjani dhidi ya Pamba, lakini pia dhidi ya Singida hakuwa sehemu ya kikosi cha Simba, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao huenda wakaenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mwisho ni katika eneo la eneo la kushambulia, utatu mtakatifu ambao Simba currently amekuwa anajivunia, Libasege, Ura na Elie Mpanzu ni miongoni mwa untouchable strikers kwa wakati huu kwa kile ambacho amekuwa wanakifanya. Wasipofunga basi wataasisti, wasipoasisti basi watakufunga, lakini pia watakuwa wanakuover pressure, jambo ambalo litakufanya uweze kufanya makosa ambayo mwisho wa siku yataweza kukugharimu, kama vile ambavyo tulishuhudia tukio la penati ambalo alilipata kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars. Singida alikuwa well organized katika upande wa kuzuia, lakini kosa moja ambalo alilifanya lilikwenda ku clear matumaini yao yote ambao walikuwa nao kwenye ule mchezo kuweza kuibuka na alama. Sasa kwa upande wa Coastal, wao ubora wao mkubwa unaanzia katika upande wa katikati mwa uwanja. Wana wachezaji ambao wana tenki, wanaenjoy kucheza, wanapenda kugongana, wakina Claude Kiala ambao msimu uliopita nyuma alikuwa na Ken Gold kabla ya kujiunga na Coastal. Ni miongoni mwa wachezaji ambao mwalimu Fikiri Elias amekuwa anawatumia katika ile eneo katikati mwa uwanja kama vile wachezaji ambao wana ubora mkubwa wa kugusa maeneo mengi ya uwanja na kuipa shape ya kiulinzi timu pale ambako ikiwa haina mpira. Mbali na hapo, wanaye mtu kama vile Athman Makambo katika upande wa eneo la kushambulia, ambaye huyu mwalimu ana option mbili, either amtumie Makambo katika hilo eneo au aweze kumtumia Maabad Maulid ambaye kwa msimu uliopita alikuwa na kiwango bora, na kwenye mechi ya mwisho kati timu hizi mbili zimekutana, kwa maana Simba na Coastal katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, alifunga goli moja huyu Maabad Maulid Maabad. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo pia Fikiri Elias anayatumia kama sehemu ya silaha kuelekea katika huo mchezo. Kichuya the same, anaifahamu vizuri Simba, ni mchezaji ambaye ana kasi meza sana, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafahamu kitu gani afanye akiwa na mpira kutokana na ukongwe na uzoefu ambao amekuwa nao. Kwa hiyo hayo tu ni baadhi ya maeneo ambayo Coastal pia Simba inabidi wawaangalie kwa umakini mno kwa lengo tu la kuweza kwenda kupunguza uhatari pale ambako akiwa anakwenda kushambulia au pale ambako akiwa anakwenda kufanya ile quick transition, kwa maana pale ambako anapokwenda kuattack kwa haraka wakati ameshapoka mpira ambao ulikuwa unamilikiwa na klabu ya Simba.
Simba anaingia kama timu ya kwanza kiwanjani. Unadhani Coastal Union waingie kwa namna ipi ili waweze kuwazuia Simba wasipate matokeo angalau waondoke na sare?
Ya, tumeshuhudia Coast ambayo ilikipiga dhidi ya Young Africans katika uwanja wa KMC Complex siku kadhaa nyuma, namna ambavyo walikuwa bora kwenye ile nusu saa ya kwanza ya mchezo, namna ambavyo walikuwa wanakaa wengi kwenye zone yao, namna ambavyo walikuwa wana ile positional discipline, kwa maana kila mchezaji unamkuta yupo katika majukumu yake ya namba, kwa maana kama ni man to man marking utaona walikuwa wanawapa ugumu viungo washambuliaji wa Young Africans ambao na wao pia wana ile asili ya kupenda kukimbia. Sasa Simba wana hao pia wachezaji wenye ubora mkubwa katika upande wa kukimbia kwenye half spaces, huku pia wakiwa wana cutting aidha kupiga close. Sasa mwalimu Fikiri Elias atakuja na mpango kazi ambao kwanza a make sure kwamba wachezaji wa Simba watakuwa hawapati ule uhuru wa kukimbia kwenye zile ranks, kwa maana Ura, Gay sambamba na Cham, na Elie Mpanzu katika eneo la false number 9 kama akianza, jambo ambalo litawafanya Simba kuweza kuvurugika katika ile falsafa na ubora ambao mara kadhaa amekuwa anautumia moja kwa moja. Ukishawazuia katika maeneo hayo, jaribu tena pia kuweza kufanya wachezaji wako wasio wanafanya yale makosa ya kibinadamu ambayo Simba huenda akayatumia, kwa sababu una compete against big team ambayo kuanzia kwenye levels ya mchezaji mmoja mmoja wamekuzidi, Wana X factors players ambao wanaweza wakaamua mchezo muda wowote, lakini pia wana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kuvaa ule uhusika wa mchezo na akaweza pia kuamua mechi. Kwa hiyo Coastal nafikiri nidhamu ya kujilinda na kukaa katika mtindo wa mid block na low block wakati mwingi wa mchezo ndio jambo ambalo nalitegemea kuweza kumshuhudia kwa mwalimu Fikiri Elias namna ambavyo anaweza akaingia kwenye mchezo huo.